Tofauti. Ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya asilimia 70 kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika.
Serikali na Chama cha Wafanyabiashara wenye Viwanda nchini CTI kuunda kikosi kazi cha pamoja kwa ajili ya kushughulikia changamoto zinazokabili uzalishaji. Hayo yamesemwa na Waziri wa Viwanda na Biashara Innocent Bashungwa katika mkutano na taasisi za serikali ulioandaliwa na chama hicho.
Hiyo. Lakini nilichokifanya pale, nimeona changamoto zipo nyingi, na ili tuweze kuzifanyia kazi kwa pamoja na vizuri, na ili zisiwe zinasubiri mpaka waziri awe na mkutano kama hivi, nimemwambia CTI tuunde kikosi kazi ambacho kitakuwa active muda wote, na taasisi ndani ya serikali ambazo zinahusika kwenye malalamiko moja kwa moja wawe ni sehemu ya kile kikosi kazi, ili changamoto inapotokea kwa members wa CTI, kama inahusu TRA, mle kunakuwa kuna mjumbe kutoka TRA, kuna mjumbe kutoka TBS, kuna mjumbe kutoka BRELA, FCC na taasisi nyingine ambazo CTI wao wenyewe kulingana na changamoto walizozitaja wanaona hiki kikosi kazi na uwakilishi wa serikali na hizo taasisi ambazo zinalalamikiwa kila siku, mimi nitakisimamia hicho kikosi kazi kuhakikisha changamoto zinapojitokeza haziwi mlima na hazisubiri mikutano kama hii ndipo zitatuliwe. Kwa mfano, mmeona baadhi ya changamoto, kwa sababu nimekuja na taasisi mbalimbali kutoka serikalini, tumeweza kuzitatua pale pale. Sasa tusingependa wafanyabiashara au wenye viwanda wasubiri mpaka mikutano kama hii. Inapotokea changamoto, mwakilishi anapigiwa simu analitatua pale pale, na kama ni gumu basi na mimi najua tunalitatua kabla ya kuchelewa, kwa sababu nia yetu ni kusaidia biashara ambayo tayari tunayo hapa nchini ifanye vizuri. Ikifanya vizuri watapanua uzalishaji, na kama nilivyosema watapata ajira, lakini watachangia mapato ya nchi, na hata wao watakuwa ni mabalozi wazuri wa wale ambao wanataka kuwekeza. Watawaambia bwana, njoni Tanzania kumenoga, mimi nimewekeza, kampuni yangu inaenda vizuri, ninapata faida, hamna urasimu. Basi yule mwekezaji ambaye tunamtarget naye anakuja kwa sababu amesikia kwa yule ambaye tayari yuko nchini. Kwa hiyo ndio lazima ya serikali.
Naye makamu wa rais wa chama cha wafanyabiashara wenye viwanda nchini Paul Makanza ametaka wafanyabiashara waache kulaumu serikali na waisaidie kupambana na changamoto zinazowakabili.
Watu wa CTI, wanachama wa CTI, wenye viwanda, tunashukuru kwa hilo. Pili ni kwamba mazungumzo haya ambayo tunaelezana changamoto na jinsi ya kuzitatua ni kitu kizuri sana, na tunafurahishwa sana kwamba waziri amekuwa mtu muwazi kabisa na watu wamekuwa watu ambao wanatoa maoni yao ya moyoni na jinsi ya kutatua matatizo kwenye sekta yetu hii. Sekta yetu hii ina mchango wake. Kwa mfano, ukuaji wa sekta hii ni kama asilimia 8.3, inachangia, imekuwa kwa asilimia 8.3, inachangia kama asilimia 8.1 katika pato la taifa, inaajiri karibu asilimia 25 ya wafanyakazi wote. Ni sekta muhimu, lakini vile vile bado tuna changamoto, tunaweza tukaikuza zaidi. Na waziri ameuliza maswali mazuri sana, ametupa challenge kwamba ni namna gani tunaongeza hizi statistics mara tatu. Kwa hiyo ndio majadiliano tunaendelea nayo humo ndani. Changamoto zitakuwepo, lakini uzuri mmoja ni kwamba mkianza kuongelea mnapata ufafanuzi. Na uzuri mmoja, tumefurahishwa kwamba katika kutatua haya mambo tusitegemee sana mtu mmoja mmoja. Ni muhimu nani tuwe na systems na vile vile tubadilishe nani fikra zetu kuhusu namna tunavyo facilitate na biashara. Badala ya kuwa kikwazo unakuwa facilitator. Na mabadiliko ya mawazo haya yanatufurahisha sana. Kwa hiyo mimi nadhani tutasonga mbele na sisi tuko pamoja na serikali kwa sababu wote tunaenda njia moja. Na vile vile kwa sababu sisi hivi sasa Tanzania tumekuwa Kwa wenyekiti wa SADC, lazima pia tutazame masoko yako wapi. Na la mwisho lazima nikiri kwamba tusilaumu tu kwamba kuna changamoto na serikali lazima itatue, lakini vile vile na sisi kama wafanyabiashara tuna nafasi yetu ya kuchangia, hasa hasa kusisitiza kwamba kuna wale ambao wanachafua mara nyingine jina la wale ambao wanafanya biashara vizuri. Kwa hiyo hao nao inabidi na sisi tuchukue jukumu la kuhakikisha kwamba wanaondokana na mambo hayo ambayo sio. Asante.
Subscribe MCL Digital.